Mkuu wa mkoa, nilikuja kwa jambo moja kubwa. Saa hizi mvua inanyesha. Mvua inavyonyesha ina maana kwamba lazima kuwe na uangalizi wa karibu wenzetu wataalamu wa hizi barabara, na hasa sehemu ya madaraja na mifereji. Kama hakuna uangalizi wa karibu, madaraja yanafaje? Yanaziba. Yakija yakiziba, inafumua barabara yote. Ndio kama kilichotokea kule wapi? Kiegea. Sasa mimi nitumie fursa kwanza niwapongeze, engineering hapa iliyotumika ni kubwa. Kwa sababu hii mifereji kama isingetengenezwa vizuri, isingekuwa madhubuti, maanake hapa leo tungekuta kitu kingine tofauti. Kwa hiyo hapa baba mmetengeneza kwa gharama, lakini mmetengeneza kitu cha uhalisia kutokana na hali ilivyo. Na nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa naona katika mitandao ya kijamii maji yanayopiga baada ya nini yanavyojaa, nikasema kama hii daraja isingekuwa, hii mifereji isingekuwa na durable, isingetengenezwa kwa viwango, maanake nini, ingekatika kwa pressure ya maji. Kwa hiyo nawapongeza kwa nani. Lakini sasa jambo lingine linalofuata nini? Lazima muisimamie. Unaona hapo hapa kuna kinani tayari.
Udongo ni silting.
Udongo umejaa. Sasa inawezekana tukipitia madaraja yote tutakuta tayari udongo ufaje? Umeshajaa. Zile fedha zinaitwa za periodic maintenance ni kitu gani?
Yeah, kuna routine maintenance.
Routine maintenance. Zile fedha kazi zitumike, na nitoe maelekezo sio kwa hapa Morogoro, maanake kwa nchi nzima. Mameneja wote wa TARURA katika kila halmashauri na mameneja wote wa TARURA katika mikoa wapitie barabara zote zilizotengenezwa na madaraja yote. Katika ile fedha ya routine maintenance ifanye kazi kurekebisha mifereji na madaraja. Msipofanya hivyo, manake ni nini? Madaraja yataziba, mvua ikija tangoa barabara yote. Kwa hiyo hili ni agizo langu kwa mameneja wote wa TARURA wa halmashauri, mkiwa nyie Morogoro na mikoa yote, wahakikishe barabara zao zote kwenye mifereji, kwenye madaraja yote, fedha za routine maintenance zitumike kurekebisha hayo maeneo. Hatutarajii kwamba daraja limejiziba mpaka limejifunga mpaka linakuja likatika mvua, kwa sababu watu wameshindwa kwenda kufanya ufuatiliaji wa hayo madaraja na hiyo mifereji. Kwa hiyo hiyo ni agizo langu, sio kwa Morogoro, ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo nitashangaa sana kama nitapita mkoa wowote katika halmashauri yoyote nikute daraja, nikute mifereji imeziba wakati watu wana fedha za routine maintenance bila kufanya marekebisho katika maeneo haya. Lakini Morogoro niwapongeze kwa quality ya kazi mlioifanya. Msingefanya kazi kwenye ubora kama huu, manake nini? Ingeharibika. Kwa hiyo kinachofuata, nendeni mkarekebishe mambo nani hiyo kutoa hiyo huo udongo uliojaa. Sawa jamani? Hapa nimelizika mkuu wa mkoa.
Asante.
Kabisa.